Tumefika hapa leo kwa ajili ya kukagua maandalizi ya mkutano ambao utakuwako mwezi wa Machi tarehe 20 mpaka tarehe 24. Hiyo ndio lengo letu limetuleta mahali hapa kwa ajili ya kuhubiri Injili, lakini cha msingi ni kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa maandalizi ya mkutano huu.
Safi sana, na nimeona umepokelewa vizuri sana. Bila shaka ni ishara mkutano huu unasubiriwa kwa hamu watu kuweza kupata neno la Mungu. Pengine Watanzania wangependa kufahamu kwa uchache sasa, katika siku hizo nne za mkutano wako utakaofanyika hapa Tanzania, ni vitu gani ambavyo utaviangazia sana? Najua pamoja umeshatudokeza ni swala zima la amani.
Unajua neno la Mungu linafanya kazi kote kote, jinsi ambavyo linafanya kazi Kenya, inafanya kazi Tanzania. Mungu wetu ni mmoja, lakini Mungu amepeana karama kwa watumishi wake kwa viwango tofauti tofauti. Kuna wale ambao wamepewa neema ya uponyaji, ukombozi, miujiza na ishara, lakini cha msingi mtu atarajie Mungu kufanya mambo makubwa tu katika maisha yake, kama vile aliwafanyia wengine. Hata wale ambao watahudhuria mkutano huo watarajie Mungu tu kuwaponya na kuwakomboa na watu kuokoka. Muhimu sana.
Ratiba ya shughuli zenyewe za kuelekea mkutano.
Maandalizi ya ratiba ziko vipi?
Mkutano wetu utaanza mwezi wa tatu, tayari tuko mwezi wa tatu, lakini tarehe 20 mpaka tarehe 24. Hizo ni siku tano. Lakini mara nyingi wageni wetu huwa wanakuja mapema, saa zingine huwa wanatoka mataifa ya nje. Niko na habari ya watu ambao wanatoka Austria, na watu wanaotoka Austria wanakuja maybe wiki moja kabla mkutano. Wakati ambao tulikuwa tunafanya maandalizi, tuliona wengine walikuwa washafika wakifikiria ilikuwa ni tarehe 20 mwezi huu uliopita. Lakini tutarajie watu kuwa wengi, lakini Mungu atupe njia ya kuwahudumia kwa njia ambayo unafaa. Kwa hivyo hiyo ndio mpango ambao tuko nao.
Labda mimi kwa mbali inawezekana kwa kusikia, labda kwa nini umechagua Tanzania na unatutabiria nini?
Tanzania kwangu ni kama nyumbani, na kile ambacho kinafanya napenda Tanzania sana ni jinsi ambavyo Watanzania hukaa kama wandugu kwa pamoja. Huwezi jua huyu ni nani na huyu ni nani, wote wanakaa familia moja, hawajui ni kabila gani na hii ni kabila gani, iwe ni dini, lakini wanapendana kwa upendo mwingi wa ajabu. Nimejifunza mengi hapa Tanzania, mengi sana, hata kwa nyumba yangu hakuna mtu anaangalia mwenzake kama mgeni. Jambo hilo linifanya nikapenda Tanzania tangu mwanzo mpaka leo. Na kuchagua Tanzania ni Mungu amechagua Tanzania. Mimi kufika huku, hakuna mkutano ambao tumewahi kufanya kama ule mkutano ambao tunafanya Tanzania. Ndio watu wananifahamu kwa mikutano, lakini niko na uhakika hakuna mkutano ambao umeandaliwa na utafanywa kwa kiwango cha ajabu kwa utukufu wa Mungu kama mkutano wa Tanzania Dar es Salaam.
Mchungaji, nafasi ya nyinyi viongozi wa dini au nafasi ya dini ni ipi katika kubadilisha maadili ya watu wengi ambao sasa hivi wameonekana kuwa wanyama? Tunasikia ripoti zinaripotiwa kwamba kamchinja mkewe kwa wivu kwa mapenzi, sijui kamuua mwanaye kisa alikula shilingi 2000 aliyokutana nayo dukani, na vitu kama hivi vinaendelea. Watu wamekuwa na roho za kinyama sana. Sasa nafasi ya dini ama nafasi ya nyinyi viongozi wa dini, nafasi katika mkutano huu inasaidia vipi katika kuhakikisha watu wanakuwa na mioyo ya
Swali ambalo umeniuliza limenishangaza, sababu siku anajua kwamba jambo hili linatokea huku, lakini kule Kenya ni jambo ambalo limetushtua, sababu vijana umri wa miaka 30 na kushuka, wale ambao wanastahili kuoa na kuolewa, watu wanauana kwa kiwango kibaya sana. Iwe inahusu fedha, inahusu ndoa, inahusu uhusiano. Ni kama shetani anachinja ndugu zetu kila siku, na mwingine anachukua panga, ameua ndugu yake, ameua mzazi wake. Ninaamini ni kipindi kizuri cha dini kuchukua nafasi yake na kufundisha maadili mema. Kuna mafundisho ambayo tunapata kwenye runinga, tunapata kwa mtandao, na yako na lot of influence, zina uvuto kwa kiwango kwamba kanisa lisipochukua nafasi yake, nchi inaweza kupotea ama kizazi kinaweza kupotea. Nadhani ni wakati mzuri sisi kama viongozi wa dini Tuchukue nafasi tufundishe watu njia za Mungu, ndiposa turudishe watu kwa ile njia ya watu kuheshimu wazazi wao na watu kuheshimiana. La sivyo itafikia mahali ambapo watu wanaonana kama wanyama tu, mtu anaweza akachukua panga akaua mwenzake. Sidhani kama jambo hili sheria inaweza kuliondoa, because it is spiritual, ni jambo ambalo ni ya kiroho. Juzi nilikuwa na ibada, kijana mwingine akaniambia, "Pasta, niko na shoka ya shetani kwa nyumba yangu, na mtu akinikasirisha huwa naikimbia pale kwa mlango naichukua, nataka tu nimchinje." Na akaniambia babangu aliwahi chinja mtu na akafikiria kwamba haitatufikia. Sisi sote tuko na hasira. Roho kama hii haiwezi ikatolewa kwa kufunga mtu jela, lakini kwa ukombozi huyo mtu wekwa huru na hata wai huwa tena. Asante.
Swali la mwisho Pasta, umekuwa ukija Tanzania mara kadhaa, unazungumziaje mazingira ambayo yapo kwa sasa, kwa maana upande wa uhuru wa kuabudu na mazingira yote ambayo yanafanya Mungu ambayo inaonekana kuwa huru, hasa kipindi hiki ambacho tuko chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia?
Ukiniuliza kuhusu mazingira ya kuabudu, tushukuru Mungu kwa ajili ya Rais Dr. Mama Samia. Mara nyingi nimesema Tanzania, mshukuru Mungu kwa sababu mko na rais ambaye ametuchukulia kama watoto wake. Yeye ni mzazi kwetu na amepeana uhuru kiasi kiwango kwamba Tanzania inapendeza kivyake, na tufurahie jambo hili pia, tumuombee zaidi, Mungu azidi kumweka hai na ampe nguvu ya kuongoza nchi na kuendeleza nchi kwa kiwango kingine hata kiuchumi. Uhusiano wa Tanzania na mataifa mengine ni uhusiano mzuri tena zaidi. Huenda sisi wengine hatungepata uhuru wa kusimama hivi, lakini unapotuona tunaingia Tanzania na tunakaribishwa na tunaondoka vizuri, Tanzania ibarikiwe na rais wetu Dr. Mama Samia abarikiwe. Asante.
Kwa faida ya watazamaji, unaweza ukatutambulisha jina lako?
Kwa majina naitwa Evangelist Ezekiel kutoka taifa la Kenya, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante.
Juu ya maandalizi ya mkutano.
Sawa, karibu.
Asante. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mtoto wa kiroho wa Pastor Ezekiel. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maandalizi yanayoendelea kwenye mkutano wetu wa tarehe 20 mpaka tarehe 24 pale viwanja vya Biafra Kinondoni, Dar es Salaam. Kipekee sana niseme tu kama baba alivyotangulia kusema kidogo kwamba maandalizi yote yanaendelea vizuri. Tulianza na hatua ya kuweka billboard zile na sasa yanaenea karibu nchi nzima, sehemu chache sana katika nchi ambazo zimebaki, lakini huko Mbeya, Kigoma, sehemu za mbali sana, Mwanza, Tanga, Dodoma, Kilimanjaro, Arusha, Katavi, Geita na Simiyu, Songea, Ruvuma, kote huko tayari tumeshaenea. Kwa hiyo niseme kwamba waambie tu Watanzania wenzangu kwamba hichi ambacho neema Mungu ametupa tuitumie vizuri sana hizi siku tano ambazo tunazipata kwenye viwanja vya Biafra Kinondoni, Dar es Salaam. Ni mkutano wa kihistoria, haijawahi tokea kiasi kwamba watu wengine, nilisikia jana mtu amekuja akaona lile bana kubwa akaanza kulia machozi, anapiga ukunga. Nafikiri ndugu yetu Malula akamfuata akauliza kuna nini? Akasema huyu mtu ni kweli anakuja Tanzania? Huyu mtu ni kweli anakuja Tanzania? Tukamwambia ndio kweli anakuja. Akasema huyu mtu nimekuwa nikimfuatilia, natamani siku moja angalau tu nifike nimuone. Sasa ni Watanzania wengi ambao huwa tunatoka kwenda kupata huduma pale Mavueni Kenya, Mombasa, kwa baba yetu wa kiroho pale New Life Prayer Center and Church. Sasa neema imetusogelea karibu zaidi. Hakuna umbali wowote pale ambapo mtu anatamani apate Mungu. Hakuna umbali kwa sababu wengine wanapelekwa hadi India kwa ajili ya kutafuta uhai, kwa ajili ya kutafuta afya zao. Lakini sasa Mungu ametusogezea hii neema ya uponyaji karibu. Hakuna mtu asiyejua kwa wale wanaomfuatilia mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel. Hakuna mtu asiyejua namna Mungu anavyomtumia kwa miujiza. Hakuna mtu asiyejua jinsi Mungu anavyomtumia kwa unabii. Hakuna mtu asiyejua. Mimi wakati mwingine hata nilikuwa nawaambia watu niko karibu naye lakini siwezi kumzoea, na kuna wakati natetemeka kwa sababu tulipokuwa Kitengela tarehe 10 ule mkutano wa Kitengela pale Nairobi ambao ulikusanya zaidi ya watu 200,000, tuliona miujiza ambayo mpaka unabaki unatetemeka, yani unahisi hivi hivi vitu vinatokea kwenye macho yetu kwenye dunia ya leo. Kwa hiyo niwaambie tu watu wa Mungu, pengine inawezekana mwingine jina Pastor Ezekiel ni geni kwako, lakini nikwambie tu najua kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine una uhitaji, unatamani Mungu afanye. Hebu tukutane viwanja vya Biafra Kinondoni, Dar es Salaam tarehe 20 mwezi huu wa 3 Mpaka tarehe 24. Na muda tunaanza kuanzia asubuhi kabisa saa 2. Nafikiri itakuwa ni maajabu makubwa mno. Maandalizi yetu yako vizuri, na hivi karibuni sasa siku 2-3 hapa mbele ya televisheni zote kubwa Tanzania zitaanza kazi ya kutangaza mkutano huu, kwa sababu tulikuwa tunaenda awamu kwa awamu. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri sana. Na niseme neno la mwisho kabisa kwamba unajua kama Mungu amekupatia nafasi kama hii ambayo Mungu ametupatia sisi wa Tanzania, ni vyema tuitumie vizuri sana, sababu kuna wengi wanaitafuta nafasi kama hii. Ukiingia kwenye YouTube ya baba yetu, ukiandika tu New Life TV Kenya, ukiingia utaona mataifa mbalimbali yanamuomba aende kwenye mikutano, yanamuomba akanyage katika nchi zao zipate amani, zipone. Sisi Mungu ametupendelea kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Bakti ametoka kuzungumza hapa na mwenyekiti wetu ametoka kuzungumza hapa. Wa Tanzania, hii ni fursa yetu, tuitumie vizuri hizi siku 5. Amen.
Ala Montiara ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii, na baraza letu la Mitume na Manabii ndio ambalo limemwalika mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu, lakini pia kutoa pole kwa naitwa Nabii Joshua Ala Montiara, ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, na baraza letu la Mitume na Manabii Tanzania ndio ambao limemwalika mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ili aweze kuwa baraka kwa taifa letu. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo amelipa taifa letu amani kwa kipindi chote tangu uhuru. Lakini pia kwa masikitiko makubwa sana leo naongea tukiwa na huzuni sote kwamba tumeondokewa na baba yetu Rais mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Ni jambo kubwa limetokea, lakini mapenzi ya Mungu ndio yanayotimizwa. Tumemwombea sana kwa upendo, lakini Mungu ameamua kwamba apumzike. Kwa hiyo nampa pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba pamoja na mambo mengi yaliyotokea hivi karibuni, mnafahamu kwamba Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Lowassa ametutoka, lakini bado nchi imeendelea kuwa na usawa, amani na utulivu mkubwa. Kwa hivyo tuendelee kuombea taifa letu, tujiandae tarehe 20 mwezi wa 3. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, Mungu amempa vipawa vingi. Mimi nimefika kwake Nairobi. Nilihudhuria mkutano wa maajabu sana, na nikilala nikiamka nawaza jambo hili lini linaweza kutokea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Zaidi ya watu 100,000 wamehudhuria mkutano na wamepokea miujiza ajabu sana mbele ya macho yangu. Kwa hiyo naomba Watanzania tuungane pamoja, tuhudhurie mkutano huu kutoka kila kona ya nchi. Utakuwa ni mkutano wa kihistoria na tutaandika historia kila mmoja binafsi kwenye maisha yake kwamba mtumishi wa Mungu alipokanyaga ardhi yetu kuna mambo ambayo tulipokea. Asanteni sana. Majina naitwa Nabii Joshua Ala Montiara, Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania.
Kidogo kuhusiana na
Okay, mimi naitwa Bishop Jane Muhegi, ni makamu wa kwanza wa rais wa BAKT. Namtukuza sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Ezekiel. Tulipopata maafa makubwa sana Tanzania, ametushika kwa namna hali ya juu sana kule Hanang. Na kushukuru sana kwa jinsi unavyokimbilia nchi yetu. Sasa hivi tuna msiba tena wa rais wetu wa kwanza, wa rais wa pili, baba yetu Mwinyi. Tayari tuko naye hapa. Hii yote inaonyesha kwamba yeye ni mmoja wetu, analia na wanaolia. Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwamba yote ni mipango ya Mungu. Hakuna kitu ambacho kinakuja hivi hivi, lakini ukijiweka tayari, amejiweka tayari kwa ajili ya kulia na Tanzania, amejiweka tayari kwa ajili ya kuisaidia Tanzania. Nashukuru sana Mungu kwa ajili ya president wetu wa BAKT, Nabii Joshua Mwantyala, kwa sababu ameunganisha uhusiano huu kwa namna ya hali ya juu. Ni upendo mkubwa sana hata kutuunganisha sisi sote wa Tanzania kule Morogoro kwa ajili ya kumwombea rais wetu mama yetu Samia, ambaye kweli ni mama, anajua kuwa mama ni nini. Na ndio maana sisi kama BAKT na hasa sisi ambao ni wamama wa BAKT tumeungana na mama, tunamwombea, tunaombea taifa letu la Tanzania. Na sasa hivi tena amerudi Tanzania mtumishi wa Mungu Ezekiel. Nia kubwa pia ni kuiombea nchi, kuendelea kuombea nchi ya Tanzania. Na pia kama mmeuliza maswali hapa mbalimbali, kuna mambo mengi yanaendelea duniani, si Tanzania tu. Kuna ukengeufu mwingi unaoendelea, vijana, hata sisi watu wazima kama sisi. Atakayetuokoa katika hilo ni Mwenyezi Mungu tu. Hakuna chochote ambacho tutafanya zaidi ya kumkimbilia Mungu. Ataiponya nchi. Haya maafa tunayoona, mafuriko, mambo mengi yanayoendelea, ni Mungu tu. Kwa hiyo tunasema asante sana. Gharama anayoitoa ni kubwa mno, lakini ameitoa kwa ajili ya kuokoa nafsi za watu, vijana wanaoteketea, ndoa zinaharibika, mambo hayaendi vizuri, lakini amekuja kuungana na sisi wa Tanzania ili tuweze kulia na kuomba kwa pamoja, lakini zaidi tuweze kuombea nchi ya Tanzania. Namshukuru sana President wetu Joshua ambaye amelifanikisha hili jambo. Kama si uhusiano na urafiki asingekuja. Nchi ziko nje, nchi ziko nyingi sana, lakini kwa uhusiano ambao ametengeneza rais wetu wa BAKT, ndio maana tunaona haya yote yanaendelea. Asanteni sana waandishi wa habari.
Nabii utukufu.
Amen.
Tunamalizana na mmoja.